Juu kama ni mgonjwa tunabidi tunatoa, si ndio? Kwa hivyo wachaneni tujitume kama Wakenya. Juu ni mtu mmoja ameamua kusimama na sisi kama Wakenya. Mimi hata nitatafuta bob zangu mbili nimpe. Sifuna, tuko tayari na wewe. Na jina yetu sisi ndio Sifuna, wacha iendelee kuwika. Waluhya tunawahitaji sana. Kwa hivyo venye mmeamua, wacha tuende mbele, tusirudi nyuma. Mtu mwenye atajaribu kuturudisha nyuma, wachana naye kabisa, hata usi concentrate na yeye. Juu saa hizi Waluhya ndio tunawaangalia. Waluhya ndio mnafaa muangaliwe kama Wakikuyu venye walikuwa wanaangaliwa 2022. Eh? Hapo hivyo Waluhya, na nyinyi mkuwe na maringo kiasi. Msikuje mkuwe na ile maringo. Msiingie kwa box haraka. Mnaonanga venye Wakikuyu tuko na maringo. Sisi hatujaingia box ya mtu hivi hivi. Tunataka muingie kwa maringo. Ndio muletewe magasi, mwache kuletewa mikate. Tunataka mletewe vitu za maana. Kwa hivyo Sifuna, tuko njia moja na wewe na tutakutafutia hizo pesa na zitajaa. Za kampeni lazima zijae. Na alafu utafute Uhuru ajaze kabisa. Hiyo pay bill ni lazima ijae. Na ndio tunaongojea tukupeleke na njia moja. Jua tunajua utatuangalilia hospitali, utatengeneza hii Mama Lucy iko hapa. Juu hii Mama Lucy iko na mambo nyingi inatusumbua. Kwa kitanda moja watu wawili wanalala kwa hiyo kitanda moja. Eh? Instead ya hizo mattress zilikuwa zinasaidia watu kwa hiyo hospitali, zinapelekwa Olkarau kudanganya watu. Na inaweza saidia watu kwa hiyo hospitali. Kwa hivyo tunasema sisi ndio Sifuna na tutaendelea kusukuma Sifuna mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo Ruto, jua kuna watu wanakutishia sana na ni one term. Wao utatubembeleza. Na mimi Sifuna juu nilisikia akiambia Wakenya hataingia kwa mfuko ya huyu mtu, na tunamshukuru sana. Sifuna, endelea kufikiria mambo ya Wakenya. Hiyo Wakenya watalia sana venye wanaendelea kulia, wewe tunajua ukiingia pale. Wewe utaangalia Wakenya zaidi. Mambo ya health utaangalia, mambo ya shule utaisukuma venye tunataka. Eh? Kwa hivyo Waluhya, msiachilie huyu mtoto wenyu. Mkuwe na huyu mtoto wenyu kabisa. Sisi kama Wakikuyu tumeamua tutamsupport na njia moja, tukisema Sifuna ndio Sifuna. Wakiona akina Methu, hao ndio vijana wenye wanajua ni nini wanafaa kudeliver. Kwa hivyo kuna Methu, kuna Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata. Hao ndio watu wenye wako juu ya meza. Wachaneni na hao wazee wengine akina Wamunyoro. Hao si watu wenye wanajua ni nini wanatafuta juu ya meza. Hao wajali wa Kenya ni tumbo zao wanatafuta. Wakiona akina Gachagua. Wachaneni tuongee kitu ukweli. Gachagua, kama uko na haja ya Wakenya, tuchagulie huyu nani Sifuna. Hivyo ndio tunataka. Kama uko na haja na hawa Wakenya. Na mimi nawaambia Wakikuyu, akiangalieni njia yenye tunaenda. Na njia yenye tunataka kuenda ni njia ya Sifuna. Sisi si watu watubembeleze. Na hiyo ndio njia yenye tutasimama nao tuseme Sifuna ndio the right person. Najua Mkamba uko pale, hata wewe Mkamba hatutakuacha. Wewe ndio kuzo. Lakini tuangalieni njia itakuwa aje kama Wakenya. Hii DCP sichanganyishe watu na watu tukweni na right. Na watu tutawagodha kuwagodha. Wakati wao imeshafika ya kuzega. Hatuwadiglo. Hatuwadiglo. Kama Ruto wakati wako wa kuzegeshwa na huyu kijana imeshafika na tumeinapi na tunasema unakanyanga mdiglo mdiglo. Unasikia? Wakati wako wa kwenda mdiglo mdiglo imeshafika. Kwa hivyo huyo kijana achangiwe pesa zake, apatiwe kichele, apatiwe kichele yake, huyu msende mdiglo mdiglo. Ama ni aje mraia? Si ndio?
Ngoja, unachanganya Mr.
Mraia, huyo mtu aende mdiglo mdiglo yake.
Speaker. Mweleze hiyo unamaanisha nini?
Huyo mtu aende mdiglo mdiglo yake.
Ni hawa. Nimesikia sisi ndio Sifuna, mara sijui Sifuna ndio sisi. Leo amekuwa live, sijui ni Radio Jambo ama wapi, Mulembe FM, na jamaa akiweka paybill hapo.
Mulembe.
Sana shangaa, sisi wa Kenya tunataka wanasiasa watuchangie, na kuna kijana mwingine ametoka tu mahali kule Western na akakuja na hii narrative ati sisi ndo Sifuna, ati ndo tumchangie. Sisi wa Kenya ndo tuko na mashida, wanasiasa nyie hamuna shida. Ukiangalia Sifuna yeye anaimba sisi si ndo Sifuna kufurahisha Uhuru Kenyatta, si ati anasema sisi ndo Sifuna ati jua anajali kuhusu wa Kenya. So hiyo pay bill, tafuta mwenye utapay hiyo pay bill akuchangie. Si sisi wa Kenya, sisi hakuna kitu yenye tutakuchangia, hatutakupatia hadi shilingi 10.
Endelea kufurahisha Uhuru Kenyatta. Mwanaume anafurahisha mwanaume mwenzake mpaka ne wenda kwa Uhuru Kenyatta akupe pay bill. Sisi wa Kenya hakuna kitu yenye tunaweza kupatia. Kenya tu tunaweza fanya ni kujaribu kuimba sisi ndo Sifuna. After hapo wenye wameimba sisi ndo Sifuna, munaenda kulala njaa kama venye ulikuwa umelala njaa. Ukiimba hiyo sisi ndo Sifuna, si ati utapata kazi ama si ati Sifuna atakutafuta. Ule ni jamaa anafurahisha Uhuru Kenyatta na Sifuna anajipigania. Tuliona juzi alitolewa ODM, ni kwa sababu gani? Alikuwa anataka ODM apewe 300 million ndaimbe aanze kuimba maneno ya Oburu Odinga na wana ODM. Alinyimwa hiyo akajitoa na bado akatemwa nje. So yeye anapigania 300 million. Watu wa kusema sisi ndio Sifuna na wahurumia sana. Na ujinga kama hizo ndio ilifanya ni kama one term. Sasa siko one term na siko two term. Kila mtu asimame kando ya kazi yake. Sifuna enu utafute wale wote wenye wanaimbanga sisi ndio Sifuna ndio wakuchangie. Mimi nilihama kwa hiyo kikundi, siwezi kuchangia kitu yoyote. Na Sifuna nashangaa nani huyu jamaa ni mchoyo, tutachangiaje mtu mchoyo? Na t-shirt moja yenye imechorwa Raila ndio anavaanga ya black kila saa akienda rally. Jamaa ni mchoyo hadi hawezi jinunulia nguo, alafu anataka tumchangie. Tutasaidiaje mtu mchoyo? Anapendwa na ni mchoyo, ataingia kwa uongozi hata wasaidia. Na the same way niliwaambia msifuate Gachagua na mukusikia, ndio sasa pia mnafuata Sifuna na kitawaramba hapo mbele. Hatuwezi fanya kazi na mtu mchoyo. Wewe inamaanisha tukikupatia uongozi pesa yote utakuwa unachukua ukiweka kwa mfuko. Huko penye ulikuwa interview, wacha wakupatie, uwapatie paybill wakuchangie. Na sijui kama M-Pesa namba italeta sisi ndio Sifuna ama italeta Edwin Sifuna. Hatujui. Tundani hiyo si Edwin, tundani hiyo sisi ndio Sifuna yako kuna ukora. Ama uende uchangie na watu wenye si wa Kenya ama wa Sudanese. Wa Sudanese si wenzetu. Hao wameingia tu Kenya maybe by registration ama wamekuja kukaa huku juu kuna vita kwao ama wamekuja kututembelea. So Sudanese, nyinyi ndio mnaweza sema nyinyi ndio Sifuna, nyinyi ndio mumchangie. Mimi mtu kama mimi mwenye nimesha machua akili na nimemachua kisiasa, siwezi changia mwanasiasa pesa. Unless kama we kuna mahali umenisaidia kwa hii maisha. Mtu mwenye naweza changia tu ni Oketch Salah peke yake. At least huwa alifanya nilikanyaga State House.
Mikate na mikate anauza.
Huo ndo at least naweza muwekea paybill, lakini hao wengine kila mtu ende kwa mlango ya wazazi wake wamchangie. Alafu hii maneno ya Western, sijui nani ako na funguo ya uongozi, sijui nini. Hao wote ni kama takataka mbele yangu. Menye natambua pale tu ninatembea peke yake. Ukiangalia tuoni kazi yake ni kujaza tumbo na kukula pesa ya Waluya. Wetangula alinyoroshwa na bibi. Mwanaume unapigwa na bibi, utasimama aje mbele ya wanaume wenzako na ulipigwa na bibi? Which means you are weak. Wewe ustahili hadi kukoa penye wanaume wako wewe Wetangula.
Haya.
So wewe ndio uongoze mambuzi. Western tunatambua tu unatembea peke yake.
Time, time.
Kwa majina naitwa Mite Victor, kijana wa Gladys Wanga kule Homa Bay, Oyugis. Mimi nataka niseme haya. Number one, Sifuna ni kama Boniface Mwangi. Hao wote ni wakora. Juu unakumbuka 2 years ago Boniface Mwangi alikuja ati anaenda kung'ang'ania urais. Wakati alitoka kung'ang'ania urais akatoa pay bill. Wakati alichangiwa pesa mpaka leo alikaa tu fisi. Mpaka leo haonekani mahali yako, alienda akapotea. Sasa Boniface Mwangi na Edwin Sifuna are common in one thing.
Ketna gino mafuta.
Wote ni watapeli, wakora. Sifuna, beba, funga virago vyako raundi. Mwenye alikudanganya ni hivyo hivyo vile Uhuru alidanganya Matiang'i, akabeba Matiang'i kama mjinga. Matiang'i ameisha. Hata we pia usipochunga siasa yako ile Raila alikufundisha inaisha. Number two, nikiangalia wote hiyo Linda Wananchi sahii hawana kitu, hawana sera. Uhuru anawaruka. Uhuru kanyaga hapo, wache kutoka tena. Mtu kama Orengo kila siku ukiangalia anapiga mdomo, ana kifua. Orengo, kuanzia leo tunataka tukuje hapo Siaya, utuambie ni nini unafanya Siaya.
Kama si kubeba pesa ya Siaya unatembea nayo kila mahali. Watu competent kama Gladys Atieno Nyasuna Wanga ndio unaenda kwake kuchoma. Kwako nayo hata kutengeneza barabara mita 1 imekushinda. The only thing unajua kufanya ni kubeba chang'aa kuenda kudance Prince Indah. Hizi vitu zingine umekataa. Toka kuanzia leo, enda Siaya, tengeneza referral. Ukimaliza hiyo, enda umalize ile roundabout ya Siaya. Ukitoka hapo,
Order, member. Order, order. Call sana mama. Outside the
umetaja Orengo, umetaja Babu, umetaja huyu mkora wa Uhuru Kenyatta. Huyu mwanamke hapa anabeba pesa zote anaenda nazo kwa Sifuna. Pauline Njoroge. Huyu Pauline Njoroge alidanganya Matiang'i, leo amekuja kudanganya Sifuna. Na kuna mkora mwingine juzi alitoka na support Sifuna. Sifuna yule mkora enda umtafute. Juu alisema atadouble hiyo 4.5 billion, akupe 9 billion. Sasa kama huna pesa, enda huko utafute hiyo hela ukuje. Juu sisi wa Kenya tumeshajua kazi yenu ni kutengeneza hela. Mkishapata hela mnatoroka nayo mnapeleka Australia. Kule muende mjenge kampuni. Na hapa Kenya tunalia hakuna kazi. Hakuna kazi kwa sababu mnatengeneza kampuni zetu zote outside Kenya. Na Ruto anajipanga vizuri atengeneze hii Kenya yetu ikiwa Kenya ile iko na kampuni zote na iko na kila kitu. Sasa vile umeanza kuchanganyikiwa Sifuna, na hiyo mrengo yako yote wako confused. Na waambia Ruto anapita pasua hapo katikati asubuhi na mapema.
Kabisa.
Na Kalonzo na Matiang'i, nyinyi pia jipangeni, wacheni kukua wakora. Asante.